Yeah, praise God. My name is Bishop Ishaya Abdul Malik, and I am the host of this conference, Let My People Go, and the presiding bishop of Grace Tabernacle Church, Tanzania. It is this conference, Let My People Go, is for everyone, it's not for everyone. Why do I say so? Everyone that come will definitely be blessed. Why did I say it's not for everyone? It is specifically for people that have been oppressed of the devil that need to be liberated. You feel you are stuck somewhere. You feel something is holding you back. You think something is stopping you, stopping your progress in life. It is time to liberate you and give you wings to fly. So this conference, it's all about you coming to be delivered from every bondage of the devil, be it spiritual, materially, financially, maritally, in whatever situation you are stagnated, you are held back, you are prevented to make progress. This conference is all about setting you free.
Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. My name is Apostle Dr. Joshua D. Banks, all the way from Alabama, USA. It is a joy and pleasure to be here in the country of Tanzania with my good friend Bishop Abdul Malik and the Grace Tabernacle Family Church. We are here to bring deliverance, grace and mercy and freedom to the people of God. We pray that you can come and be a part of these 4 explosive days. This is your moment of elevation, your moment of deliverance, your moment of transformation. If you come to these programs, God will indeed meet you here. And this will be your season of elevation where God will bring you out of bondage into freedom and into the marvelous light. Those things that have shackled you in the darkness, those things that have held you back, those things that have hindered you from going forward, from fighting the good fight of faith. This is your moment to experience the freedom of God. No more shackles holding you, no more chains holding you. This is your moment to step out on the other side. Come, be a part, and watch what God will do in this season, in this moment, in your life. We welcome you. Come.
Praise the Lord. I am Chief Apostle Dr. Carolyn Banks of the Abundant Life Church of Deliverance from Atmore, Alabama. We came to this conference looking for a great move of God, and the Lord has sent us over 11,000 miles because he has a blessing for his people. And if you were to come to the house of God, you will never, ever be the same. God has a blessing just in store for you. So whatever you've been going through, whatever you've been praying for, then you need to get here because this is the place to be. We want to say we thank God for Bishop Malik and to his beautiful wife and the ministry for allowing us to come. And God didn't let us come this far for you not to receive your blessing. So meet us here on these 4 nights. You will never be the same. God bless you. We love you, and we're looking to see you come through the door. Amen.
Haya. Shalom, shalom. Naitwa Pastor Lilian Abdul Malik, ni mchungaji kiongozi wa Grace Tabernacle Church Tanzania. Katika hizi siku 4 zilizobaki za waache watu wangu waende, tunamuona Mungu akifanya mambo makubwa kwa ajili ya watu wake. Kama Biblia inavyotuambia kwamba Musa alitumwa na Mungu kwenda kwa Farao kumwambia waache watu wangu waende ili wakanitolee dhabihu. Lakini sasa dhabihu iliyopo ni wewe kuwekwa huru. Tunakukaribisha sana Grace Tabernacle Church Mbezi Beach kwa Zena. Ukitoka Kawe unapanda bajaji au unakuja straight na gari yako mpaka utakapoona mtaa wa Rungwe. Tuko hapa kuanzia jana Jumatano hadi Ijumaa, tunakutana saa 11 jioni.
Jumamosi tunaanza saa 9 na Jumapili tutaanza saa 3 asubuhi. Karibu ili uweze kuwa sehemu ya mabadiliko haya ambayo Roho wa Mungu anafanya katika mwili wa Kristo. Shalom, shalom.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Apostle Farida Sekimonyo, ni mmoja wa watakaohudumia katika kongamano hili la mkutano wa Injili ambao umeanza jana na leo ni siku yetu ya pili. Tunapenda kuwakaribisha sana kwenye kongamano hili. Litakuwa ni kongamano la siku 5, linaisha siku ya Jumapili tarehe 19. Kwa hiyo wale ambao hawajaanza kuja tunawalika sana mkaribie kwenye mkutano huu. Leo ni siku ya pili, kesho ni siku yetu ya tatu, Jumamosi ni siku yetu ya 4 na Jumapili tutamaliza hapa ikiwa ni siku ya 5. Kwa wale ambao hawajafika hata siku moja tunawakaribisha mje. Kongamano hili ni kongamano lenye nguvu na la kitofauti sana. Kama tunavyoona tuna watumishi wa Mungu kutoka Marekani wamekuja kwa ajili yetu kutuhudumia. Usipange kukosa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu naitwa Pastor Veronica Kimondo, na nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha watu wote ambao wanafuatilia video hii. Niwaeleze tu kwamba habari njema ambayo inaendelea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mahali hapa Grace Tabernacle tupo kwa ajili ya kazi ya Injili, na watumishi wa Mungu wapakwa mafuta wa Bwana wako hapa ambao wamebobea utukufu wa Mungu huko mahali hapa. Karibuni sana, uponyaji unafanyika, lakini pia Mungu anaonekana katika udhihirisho wa namna ya kipekee sana. Tumeona tangu jana tulipoanza mkutano huu, watu wamefunguliwa, watu wameponywa magonjwa, watu walikuwa na vifungo wameachiliwa huru. Kwa hiyo ninawakaribisha sana siku ya leo, siku yetu ya pili ya kongamano na mkutano mkubwa. Mungu anakwenda kufanya vitu ambavyo wanadamu walikuwa wamejikatia tamaa, vile ambavyo vimeshindikana kwa maisha ya mwanadamu, akili za mwanadamu, Mungu anaweza na anatenda kwa ukubwa katika kanisa la Grace Tabernacle mahali hapa. Kwanza kitendo cha kufika tu maeneo ya hapa kanisani, kwa sababu kongamano limekwisha kuandaliwa kiroho kwa maombi na watumishi wa Mungu ambao wametoka nchi za nje na walioko hapa Tanzania wamejiandaa kabla ya siku husika ya kongamano. Unapofika tu mahali hapa, kuna vitu ambavyo vinaachia. Tumeona watu wanakuja, yule ambaye anakuja ana huzuni atarajie kuondoka na furaha, atarajie kuondoka na muujiza, kwa sababu mahali hapa pana utukufu ambao sio wa kawaida.